Na mtazamaji, mbunge wa Mathare Mheshimiwa Anthony Oluoch na kiongozi wa wengi wa bunge katika kaunti ya Nairobi wameweza kufikishwa Milimani Law Court muda huu, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kupeperushwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza kuhusu viongozi hao kukamatwa mapema leo hii. Wameweza kufikishwa katika Milimani Law Court ambapo pia Mahakama Kuu, kutokana na kauli aliyoweza kuitoa siku ya jana, wameweza kusababisha Mheshimiwa Maina Njenga kumulikwa kwa njia moja ama nyingine. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, ni wazi kwamba maafisa wanaotumwa na viongozi wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza wanaotumwa wanaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, ni wazi kwamba wanatumia nguvu zaidi na kinyume na kikatiba, kwani wabunge hao wawili walioweza kukamatwa asubuhi ya leo Nairobi baada ya kufikishwa mahakamani Milimani Law Court wameweza kuweka wazi kwamba mashtaka ambayo yameweza kusomwa ni tofauti na yale yaliyokuwa yameweza kukamatiwa hapo mbeleni. Hivyo basi viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja wakihofia usalama wao endapo wataweza kuendelea kujihusisha kwa kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inavyotumia nguvu zaidi kupita kiasi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.